Leo tuko na wakali wa sauti kutoka katika tamthilia ya Husband Family.
Husband's Family.
Hapa namaanisha Fulden pamoja na Tulay.
Ehe. Tulay.
Hawa ni mtu na mke mwenza hawa.
Ehe. Mmoja kampindua mwenzie.
Mmoja kampindua mwenzake. Fulden amenakilishwa sauti na Juliet, lakini pia Tulay amenakilishwa na sauti na Nunu.
Eh. Nunu. Karibuni sana jamani.
Karibuni sana jamani.
Na hongereni
Asante sana.
Hongereni, mnafanya kazi nzuri sana.
kwa kazi nzuri.
Tuna
Asante sana.
Fulden pole kwa kirusi.
enjoy.
Kirusi kimemwandama maskini.
Kirusi kimemwanda.
Kirusi kina balaa.
Na tuanzie hapo hapo sasa.
Ehe.
Unamwongeleaje karakta wako?
Karakta wangu. Karakta wangu mimi naona ni mtu aliyekosa upendo.
Ndio.
Okay.
Yeah, ni mwanamke ambaye ana kila kitu kwenye maisha yake, Mungu amejalia ana kila kitu. Ndio maana ulimsikia rafiki akwambia ni mtu mwenye biashara kubwa Istanbul nzima, lakini kuna kitu kimoja amekosa, upendo.
Ndio.
Yaani anautafuta kwa juhudi zote. Umeona? Kwa hiyo ukishakuwa na unatafuta upendo na ule upendo unazaa vitu vingi. Ndio maana unaona anapambana kwa ajili ya mtoto wake. Yaani kila kitu yeye ndio yuko kipo, lakini mwanaume yeye unamuona yuko macho juu juu, yani yule mimi namuita yani
Macho juu juu.
Anakatamani hadi kale ka nani ka udumu kale.
yani kama sasa hivi ameanza kutomasa watu kwenye corridor ofisini, yani yeye hana upendo ila mwenzake yuko na upendo.
Very bad. Yeah.
Kwa hiyo karakta yangu yani mimi nasema namuonea huruma kwa sababu hadeserve vile anavyovipata, kwa
Yeah.
Ndio.
namna amejitoa kwa huyu mwanaume, kwa namna anavyomsaidia, anamweka kipaumbele, anampa nafasi kubwa ofisini, lakini yeye sicho anachomlipa. Yeah,
Yaani yule mwanaume nahisi amefuata maslahi kwake.
yuko kwa maslahi yao
Ya, na hata mwanzo wakati tunamuona alikuwa na Tulay, lakini bado alikuwa na cheat na bosi wake mpaka akaenda akamnunulia nyumba mpya Tulay, akasema tunahamia huku, mpaka yule Tulay anamuuliza imekuwaje, mbona mshahara wako haufanani na vitu hivi tunavyokuwa navyo?
Umepata wapi pesa?
Kwa kumbe alienda kule kwa ajili ya mali na sio mapenzi ya dhati.
Kabisa. Haya, Bi Nunu, na wewe unamzungumziaje Tulay? Maana kidogo tumemtetea. Unamuonaje karakta wako?
Tulay mwanamke fulani hivi mkarimu, mama mzuri, anajali familia yake, anajali ndoa, ana upendo, yeah, dada mzuri pia. Yaani mimi naona yuko sehemu zote yani, kwa dada, kwa mke, kwa mama yani.
Ni msichana mzuri. Sema ndo hajabahatika.
Ya, hajabahatika.
Hajabahatika kupata mapenzi ya dhati
Yeah, hajabahatika. Na umemzungumzia karakta wako, umesema unamhurumia. Shida yake ni kwamba ili kutengeneza nyumba yake kaenda kuvunja mwenzie.
ya mwenzie.
mwingine.
Na ndio hapo shida inapoanzia. Kwanza kama kunakuwa na kilaana fulani.
Na kwanza kuna siku alijiita mvunja ndoa za watu huwa ana bahati. Kwa hiyo mwenyewe ashajijua kwamba yani hana bahati lakini ana force.
Ehe, yani
Kwa sababu tayari yuko na Mario.
ana force ya
Maana mimi haka ni kwa kweli mimi namuita Mario.
Mario.
Na ana wasiwasi muda wote pia Hakan atamwacha.
Kwa muda wote namuita Mario kwa sababu gani? Ameshindwa kuitetea ndoa yake. Umeona eh? Yuko kwa yule mama kwa ajili ya kupata kitu. Umeona? Kwa hiyo yani sio mwanaume anayetetea ndoa yake, maisha yake, sio mwanaume anayejua anataka nini kwenye haya maisha.
Kabisa. Na Fulden anakuwa hana raha kwa sababu anajua huyu mwanaume aliweza kumwacha mwanamke wake ambaye ana mtoto naye, wamejenga familia kwa sababu yangu.
Ya, kwa hiyo hata yeye pia anaachwa muda wowote.
Yeah, kwa hiyo na mimi naweza kuachwa muda wote akaenda kwa mtu mwingine.
Yeah.
Lakini huoni kwamba alipambana sana na yeye apate ujauzito ili na yeye amzalie mtoto amchukue mazima?
Si ndio katika hatua za kumdhibiti, kwa sababu kashaona hapa kuna upungufu. Na halafu unajua saa nyingine vitu vingine vinatokeaga, nadhani kwa wanaume ni vinakuwa kama vitu vya mpito.
Yeah.
Lakini sasa hata Hakan ukiangalia sio kama alitaka kumwacha Tulay.
Yeah.
Ni kwa sababu baada ya Tulay kufahamu akakasirika na yeye ndo akataka wasiwe na mahusiano.
Yeah.
Yeah.
Lakini sasa yeye bado tayari anampenda na yule Fulden anajua, au unasemaje?
Anajua, yeah, Fulden anampenda kwa sababu unamwona hata pia ana wivu. Kitu kidogo tu atamwambia mwanamke ulishaachana naye lakini kwa nini unamfuatilia?
Unaongea naye.
Mwanamke ulisha, lakini sasa kale katoto sometime kanamkomesha. Kale nakaita yani ni kajitu kazima kaliko katikati ya familia.
Kapelini ya kwenye mwili wa mtoto.
Kwa hiyo kuna ndio maana hampendi. Nakumbuka kuna siku yule ndugu yake ni babake mkubwa sijui nani alipata mchumba akamwambia tafadhali usije ukaniambia kwamba anaitwa Fulden.
Jina kashalichukia.
Tafadhali naomba usiniambie kama mwanamke anaitwa Fulden. Kwa hiyo
Nunu, nataka kujua kutoka kwako, kwa maoni yako wewe, Tulay alivyogundua mume wake ana mahusiano na mwanamke mwingine, unahisi hakutakiwa labda kujaribu kupambania ndoa yake na si kuachana naye moja kwa moja?
Alitakiwa kupambania ndoa yake. Yaani yuko sahihi kuachana naye. Yuko sahihi kabisa.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo asinge fight kwa ajili ya ndoa yake.
Yaani sijui nieleze vipi lakini Mimi naona alichokifanya ni kitu sahihi.
Okay.
Amejaribu kutetea ndoa yake, alishawahi kuongea hadi na Hakan. Hakan lakini akamwambia chukulia mahusiano kama sehemu ya kazi tu.
Ehe, chukulia poa yani.
Kwa hiyo ni mwanaume ambaye hajali hisia za mke wake. Yaani wewe uko na mwanamke mwingine, mimi nichukulie kama sehemu za kazi, sijui vipi, yani haiwezekani. Kwa hiyo alichokifanya Tulay ni kitu sahihi kabisa.
Bora alivyomwacha.
Bora alivyomwacha kwa sababu si amejifunza. Yaani unaona kabisa Hakan anajutia, anatamani kurudi kwa Tulay. Lakini sasa akirudi kwa Tulay huko anaacha pesa.
Ndio.
Lakini pia sio kuacha pesa. Nadhani Hakan hata akirudi kwa Tulay hawezi kubadilika.
Hawezi.
Au unasemaje? Mtetee mwanaume mwenzio. Maana Dani hapa ndo shughuli zake za kuteteana.
Haya sasa.
Au Hakan hateteki.
Hakan mimi simtetei kusema ukweli. Yaani Hakan hateteeki. Kwa sababu alishakuwa na mke mzuri ambaye alikuwa anampenda, wanapendana.
Ndio. Kabisa.
Na unajua Tulay alikubali yale maisha ya Hakan kipindi kile hana pesa.
Hana pesa.
Kwa hiyo alimkubali vile vile alivyo. Sasa ikionekana kwamba wewe tena unamwacha mwanamke ambaye amekupenda kwa hali na hali zote, alafu unakimbilia tu kwa mwingine kwa sababu tu ni ya mali, wewe sio mwanaume sahihi.
Yeah.
Kwa hiyo alichosema Nunu kwamba nani Tulay alifanya uamuzi sahihi, mimi pia namsupport Tulay, astahili vile.
Haya, Tulay na Juju wanachelewa, waharakisha au inakuwaje?
Kuna Juju sasa.
Au jambo lipo, jambo halipo?
Wanachelewa.
Jambo lipo. Wanaposhushuana, jambo lipo.
Jambo lipo ila wanachelewa, naona kama wanachelewa.
Unge fast forward kidogo.
Yeah.
Sawa sawa.
Mimi natamani wangeoa ili kumkomesha yule. Unajua naye angeona kwamba mwanamke wake naye ka move on.
Yeah.
Huenda naye angejiona ana shida. Lakini sasa kwa vile anamuona Tulay yuko pale nyumbani na nini kwa
Sema anajiona yuko sawa. Lakini sema sasa ubaya utakiwi kufanya vitu kwa ajili ya kumkomesha mtu au kumuonesha mtu.
Yeah.
Ndio.
Kwa sababu unaweza ukajikuta unarudia makosa yale yale, unakuwa na mtu ambaye sio sahihi.
Sahihi.
Yaani mimi namuelewa Tulay, yaani maisha si mashindano. Hasa mambo ya mahusiano. Unajua saa nyingine watu wanafanyianaga matashtiti mbwembwe. Mimi nime move on, niko na huyu sasa mtu mwingine mapicha kibao imadi kushtuana.
Mapicha kibao.
Kwa hivyo kama ukiwa na roho ndogo kama Tulay angekuwa na roho ndogo na yeye angetafuta mtu kwa ajili tu ya kuwa naye ni kuonyesha na mimi kuwa wa muhimu, lakini moyoni anaumia.
Ya mkomesha.
Au pengine mtu ambaye angeibuka naye asingekuwa mtu sahihi.
Yeah.
Kwa hiyo maisha, hasa mambo ya mahusiano, si mashindano. Mimi namuona yuko sahihi. Umeachana na mimi, umepata mwanamke wako mwingine, hewala, na mimi muda wangu utakuja, pengine itakuwa ni bora zaidi.
Itakuja.
Yeah.
Haya, Fulden sasa hivi ana kirusi.
Yani kweli.
Ndio.
Hebu tusimame kidogo na Fulden, tujaribu kumuonea huruma kidogo. Unamuonea huruma karakta yako?
Kwa kweli mimi namuonea huruma. Kwa sababu I wish yani apate kile anachotamani.
Sawa sawa.
Yani natamani yani apate kile anachokitamani. Lakini sasa naona mwisho wa siku yani spidi zake zote zitaishia ukingoni, gharama anazotumia, juhudi anazotumia, naona hafiki mahali.
Na hiyo furaha ya ukweli kama haipati.
Maana na furaha ya kweli pia haipati. Maana kila kitu ana force. Unaona kila kitu ana force. Kama mtoto Hakan anatamani mtoto atolewe kabla hajazaliwa, lakini Fulden anamwambia kuna asilimia 30, umeona, ambazo zinaweza zikamuokoa mtoto. Lakini Hakan yeye hayupo huko. Mpaka anafika ananuna anafanya kwa mimi natamani.
Na kwa maelezo ya Daktari Juju alikuwa anatuelezea kuhusu kile kirusi, sijui kina jina gani, CM nini, si CM nini.
City nini sijui ya something.
Alikuwa anakielezea, anamuelezea Pelini sasa, kwa sababu Pelini alisikia.
Kampani takwimu.
Akawa anamwambia kwamba sana sana hiki kirusi kinawapata wanawake hasa wajawazito. Kwa hiyo inapelekea kumwathiri mtoto, aidha atoke akili haziko vizuri.
Kumwathiri mtoto.
Kwa hiyo nafikiri ana maamuzi magumu sana Fulden.
Okay.
Kwa hiyo kama ataamua kujifungua yule mtoto, maanake atakuja mtoto ambaye hata mwenyewe hakumtegemea.
Sawa sawa. Chances zipo. Japo kale kabinti kale kasaidizi kalimwambia kuna daktari, kuna mtaalamu, lakini alikasirika kwamba umejuaje kama mimi na matatizo haya.
Yeah.
Yaani manake kuna mtu anazungumza mambo yangu.
Mimi namuona yule ana hasira muda wote.
Ana hasira sana.
Ana hofu, hayuko sehemu salama.
Na hana amani pia. Lakini ndo tunajifunza kwamba unavyomuona mtu na familia yake, anampenda mke wake, labda anapenda familia yake, usidhani kwamba ukaingilia kati kwenye ndoa yao na ukawa na yule mwanaume atakuwa kama vile.
Kama alivyo kwa mwanamke.
Umeona, wengine wanaweza ikatokea wakawa na furaha, vitu kama hivyo, mambo mengine Mungu ndo akadili nao, lakini chances Zipo kwamba asiwe kama hivyo kwako, na pengine anakupenda kwa sababu tu yuko na mke wake, ndo anatamani kuwa na wewe, lakini akiachana na wewe ndo uwe naye masaa yote, unaweza
Yeah.
Sio kweli.
usikipate kile ambacho unadhani utakipata, na ndo kinachomtokea Fulden.
Ndio.
Alijua yule mwanaume
Atakuja atampenda
Yeah.
akiwa kwangu nitapata
kama yeah.
Yaani alitegemea furaha kwake itazidi na
zaidi nini.
Yeah.
kutokana na hela, anampa cheo, anampa kila anachotaka. Alitegemea itakuwa ni zaidi ya ndoa yake ya kwanza.
Na ubaya sasa ni ubaya mkubwa ni kwamba yeye ndio anampa vitu vingi mwanaume. Kitu ambacho kwa maoni yangu naona si sahihi. Yaani yule baba angekuwa anajitafutia mwenyewe, uko naye
Si sawa.
Kama mwanaume.
kidogo, angestand kama mwanaume na kuna heshima.
Kwa sababu unaona hata mpaka kwenye masuala ya talaka yeye ndo anatafuta mwanasheria. Yaani yeye ndo anapanga schedule kila kitu, yani yuko on set.
Yeye ndo mwanaume. Yeye ndo kiongozi wa familia.
Alafu eti unamuona jamaa haka anaenda anakaa kwenye ofisi anajifanya yeye ndio
Yeye ndo kichwa cha familia.
Ne ajifanya ndo bosi kwa mwanamke anakutafutia talaka, anakupa kazi, anakupa yani unajua yani ule wanaume wako sasa wewe sijui
boss. Sasa unamwangalia wewe bosi gani wewe?
Unapungua, yani unashindwa kuonesha.
unauonyesha wapi. Yeah.
Yeye ndo anamwambia twende shopping, twende shopping, tukafanye shopping ya mtoto.
Anamkumbusha hadi tarehe ya talaka
Lakini mwanaume huyo Hakani huyo huyo kwa Tulay alikuwa baba na alikuwa ni kiongozi wa
Yeah.
wa familia.
familia wa nyumba yao. Kwa hiyo unaweza ukaona yani mtu anaweza kaa tofauti kwa mwingine na kaa tofauti kwako, na kwa sababu yeye yule mwanamke yeye ndo ana ile power, na pia kwa sababu ana kauli ofisini, kauli yake hadi nyumbani anaipeleka.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo saa nyingine anamfokea, anamtimua, mara anamtolea. Kwa yule baba yani anashindwa hata kuhold kwamba mimi niko hapa kimaslahi, yani anajiachia.
Kama siku moja alikuwa anaongea na simu na mama yake. Anafika pale anamwambia bwana nilikuwa naongea na mama, leta simu tuone, leta.
Kwanza alimwambia mbona sijawahi kusikia kwa maisha yako kama una mama?
Sogea. Kuna mama.
Sasa mtu kajaje dunia?
Sasa unaona sasa kwa yani hataki kujua hata maisha yake mengine. Yani ni yeye kama yeye ndo anachomtaka.
Yeye anachotaka ni kumjua yeye tu.
Anamtaka
Kwa sababu huwezi kukaa na mwanaume muda wote hujui kama ana mama au ana mama. Yani utasema huyu yuko serious kweli?
familia yake ikoje?
Pale kwa kweli.
Nunu, kwenye tamthilia Husband's Family, ukiachana na karakta wako Tulay ambaye anapendwa na wengi, nani mwingine ambao anakuvutia katika tamthilia hii?
Juju.
Oh, Juju. Nyie basi mtakuwa pamoja.
Jujuki.
Juju ki.
Juju ki.
Juju ni mcheshi.
Na
Juju ni mcheshi alafu ni mtu poa. Yaani kwa sisi wa mtaani tunasema ni mtu poa, hana baya.
kabisa hana baya.
Ya, hana baya.
Kwa sababu ukimpelekea shida yako anakukalisha, anakushauri, yani kwa sababu yule ni daktari wa saikolojia. Kwa hiyo ukileta tu tatizo lako anajua. Kwa mfano kipindi kile akina Tulay yule nani Mirai yule
Mirai, yeah.
Ya, Mirai.
aliyetekwa nani
Ndo huyo huyo.
Bulai.
yule? Ametoka kutekwa kule. Kwa hiyo anamuona kabisa kwamba huyu hayuko sawa, akamuita. Hivyo yani Juju ni mtu poa sana.
Ya.
Tuzungumzie ujio wa shangazi kwa upande
Shangazi Iso.
Isot.
na propose, ame propose anamsema Juju, we naye udaktari gani? Hujaoa mpaka leo, kwani wanawake waone?
Tulay huyo hapo ameachia.
Unamzungumziaje shangazi?
Shangazi akiangalia ndani kuna mabinti watatu, haelewi.
Ehe.
Mabinti watatu afu kuna kijana hajaoa yuko humo ndani, anashindwa kuelewa familia vipi.
Alafu kwa nini watu wote wako humu ndani? Anamsema kakisema hadi kipelini.
Anamsema mpaka yule mama nani yule mama yake na mke wa zamani wa nani.
Mukadir.
Anataka waondoke.
Eti nyinyi mnakuja mnakaa hapa mnaruhusu kukaa wageni. Hao ni wageni wanakaa kwenye
Shangazi amekuwa ni kivuruge.
Biesma.
meza moja. Ah, yule shangazi.
Shangazi amekuja kuinyosha nyumba kidogo. Maana yani ile nyumba inaonekana kila mtu ana maisha yake, yani wanapisha, yani mpaka Pelina ana maisha yake na ni mshauri, ana nafasi yake katika familia.
Atainyosha. Kabisa.
Kama anajua namna ya kumrudisha mpenzi aliyepotea, uone kwamba anamwambia nitakupa, alimpa mbili.
Anakaa sana na watu wazima yule mtoto, anasikiliza
Yeah.
Ya kwa
kana akili. Kwa sema
ndio nasema ni hawajui kutenga maongezi yao na mtoto. Kwa hiyo hawamwangalii kama yani uwepo wake ule hawautengi.
Ndio.
Na ndio maana na yeye pia unakuta anawashushua.
hawauzingatii.
Unaweza kaongea kitu akawapa shushu moja, story ikaishia.
Kama huyo Fulden kashushuliwa akasema baba yangu ana umiliki kwenye hii kampuni, kwa hiyo hawa pia ni wafanyakazi
Ni
Fanya kazi wangu.
wangu, usiwaseme wafanyakazi wangu.
wafanyakazi wangu.
Yule dada aliishia hata na maneno ya kusema, kabaki kana unahisi akayaona huyu haka alikuwa anajisifiaga hivi vitu
Akaambia unasemaje mtoto?
Kwamba kumbe anaisa na yeye anajisifia.
vya kwake huko, kumbe yupo tu hapa.
Ah, see.
Jamani, hongereni sana, tumefurahi
Asante.
Asante sana.
sana kuwa na nyinyi na hongereni sana kwa kazi nzuri mnaofanya.
Ndio.
Asante sana.
Japo kunakilisha sauti ya mtu ambaye hapendwi, ila kuna changamoto zake, ila hang in there, ndo kazi.
Kweli.
Ya ndo kazi.
Yeah.
Si umeona nani alitoka hapa Rama anasema anayeingiza sauti ya Sultani hata nisamee.
Atanisamehe.
Atanisamehe.
Wanakutana nazo huko mtandaoni.
Sawa sawa. Nunu, kwenye Instagram unatumia jina gani?
Kwenye Instagram natumia soma_simulizi au _mikenges.
Ah, we ni mtu wa mambo ya simulizi.
Ya mwandishi.
Oh, hatari. Ehe.
Mimi natumia Juliet Mosha 181.
Juliet Mosha 181 umetisha sana.
Yeah.
Hapa tuna zawadi hapa mbele.
Kuna zawadi. Gilbert mtaalamu wa zawadi.
Na kati ya maboksi haya mawili moja tu ndo lina zawadi. Usinione nimeonyesha vile ndo ukasema nani, basi nimefanya hivi, moja ndo lina zawadi. Kwa hiyo mtashauriana wenyewe ni boksi lipi mnalichukua.
Na tungependa mzungumze kama kwenye mpo kwenye Husband's Family.
Kama kwenye Husband Family.
Sasa ndo kakutana nani? Tulay kakutana na Fulden.
Tulay na Fulden. Wanashauriana kuchukua boksi zawadi za Hakan.
Zawadi za Hakan.
Tumpelekee kipenzi chetu.
Mume wetu.
Mume wetu. Hapa Dani hayupo hapa, kaenda na zawadi zake.
Mbona sasa muongee sauti zenu? Mimi nataka kwanza mtupe kidrama
Kidogo.
Mtupe kidrama kidogo hivi.
kidogo.
Unapata nini hapa?
Sorry.
Tulay mambo amemshinda.
Hana ujasiri.
Hana ujasiri wa kukabiliana na mchepuzi.
Tulai umeshindwa kumface kweli Fulden.
Basi haya
Umefuata nini hapa?
Sijakufuata wewe. Nimemfuata baba wa mtoto wangu.
Upesi.
Hakan. Sorry, sijui hata niseme nini.
Ndio kashakufukuza. Basi basi basi. Tumeshaona jamani, sasa ni muda wa kuchagua zawadi. Mchague boksi gani mnalitaka nyinyi mnahisi lina zawadi.
Mimi pale.
Na Tulay umekubali?
Naona hili kama ndo limejaa hivi.
Haya, basi sawa.
Sawa, kwa kuwa mmeamua kunitenga sawa.
Ngoja tuone. Oi, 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 oi.
Hamjui kwamba mimi ndo naweka zawadi. Hamjui kwamba mimi ndo naweka zawadi.
Maana box haina kitu.
Mbona hilo kama ndo zito?
Jamani, mmechagua huku. Haya, shika mjionee mwenye zawadi zenu.
Hamna kitu.
It's empty.
Sifuri.
Poleni sana jamani.
Poleni sana. Mngekuja huku sasa.
Ehe, ila usijali, tuwape tu maana wanapitia mengi.
Kwangu mimi.
Tuna kirusi, tukatibu kirusi jamani.
Tunake
Mkatibu kirusi ya
mtoto
Mngekutana na hizi biskuti.
zawadi zetu kutoka Kaitali Bakhresa.
apate lishe. Oh, thanks.
Ndio.
Kuna biscuits, kuna
Asante.
Kuna energy drink,
energy drink, lakini tuna unga home baking flour,
kuna HBF,
Thank you.
Thank you.
alafu tuna PPF.
lakini tuna my favorite PPF,
Oh.
Jamani.
unga wa PPF, unga msafi, unga wenye mng'ao.
Pati.
Kwa sababu umefanya vizuri
Hongereni sana.
Asante
nimewapa.
Asante sana.
sana, asante.
Sawa sawa, asante sana kwako pia kwa kufuatilia ndani ya boksi kwa siku ya leo. Matumaini yetu umeburudika, umefurahia, na nikukumbushe tu Vitasa Night ni tarehe 31, lakini Vitasa Plus msimu mpya unarejea hivi karibuni, lakini Azam TV tumeleta na La Liga. Jamani, hatubanduki ngo. Ulikuwa nami Halima Shebuge. Kwenye Instagram napatikana kwa jina la Halima_Shebuge, lakini sikuwa peke yangu, nilikuwa na producer aka co-host
Ndio, mimi naitwa Gilbert Alan, Gilbert Silver kule Instagram napatikana kwa jina la Silver255__. The super duper producer.
mpaka aha, ulikuwa nikajua unataka uje na msemo wa Dani.
Hapana.
Huo tumwachie nao mwenyewe.
Huo tumwachie Dani mwenyewe, akirudi atatupa msemo.
Bye bye.
Bye bye.